Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba serikali imeanza mikakati ya kuhakikisha miundo msingi katika shule za sekondari imezingatiwa kwa wakati ili kuwezesha mabadiliko kutoka gredi ya 9 hadi shule ya sekondari. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Nairobi David Wanyonyi, serikali katika mwaka uliopita wa kifedha kupitia hazina ya fedha za ustawishaji wa maeneo bunge CDF ilitoa shilingi bilioni 1 kwa kaunti ya Nairobi, ambapo maeneo bunge 17 yalipata milioni 58 kila eneo bunge ili kujenga madarasa na miundo msingi ya kuwapa wanafunzi mazingira bora ya kusomea.
In as far as transitioning from grade 9 to 10 is concerned, I can assure the public that we are all, as a government, prepared. Remember, during the initial stages of the competence-based curriculum, the government made sure that several classrooms were constructed in all schools in the Republic, and those are the same facilities we are going to use in transitioning the learners from grade 9 to grade 10. That last financial year, the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, did some kind of affirmative action where he committed 1 billion shillings to all the schools only in Nairobi City County.
We had the launch of our senior school building, which was graced by our Nairobi City County Commission. The building we launched today is in preparation for the onboarding of grade 10 learners who are transiting from grade 9 to grade 10 next year. And as a school, we have not only done the building, we have also done the other infrastructure. We have established a modern ICT hub. We have also created extra classrooms as working spaces, workshops for grade 10.
Naam, kulikuwa na hali ya atiati katika eneo la